Kwa sasa hivi unaamini kwa Diarra kiwango chake ndio kimeshuka sasa hivi kama watu wanavyosema kwamba Diarra kaisha?
Hapana, mimi naamini ameisha kwenye engo gani? Kwa sababu hiyo mtu anakuja na hoja, lazima umheshimu na hoja yake. Sasa inatakiwa hoja yake aitengeneze ili iwe na mashiko. Ameshuka kiwango kwenye engo ipi? Si ndivyo? Hiyo ni hoja. Kwa hiyo mtu akija na hoja yake ya msingi usimclash, kwa sababu kila mtu kwenye Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania ana haki ya kuongea, si ndivyo? Anakuja na hoja kwamba Djigui Diarra amesheki kwenye kiwango chake. Sawa, kasheki vipi?
Hapo sasa.
Kwamba amepitwa clean sheet 15 kwa 13 kwa 13. Si ndivyo? Clean sheet ambazo tena unaweza kukuta kwamba Musa Camara Pimpin amecheza mechi nyingi kuliko Djigui Diarra. Djigui Diarra kulingana na ile injury ambayo aliipata, alimiss kwenye mechi nyingi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tumepata magolikipa wazuri ambao wazawa wetu magolikipa wanahitaji kuwa role model ya Pimpin Camara na Djigui Diarra.
Hebu ndio unasemaje?
Tumepata magolikipa wa kigeni wazuri sana katika vilabu vyetu viwili. Namzungumzia Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba 1 wa Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Musa Camara golikipa namba 1 wa Simba Sports Club. Hawa magolikipa wetu sisi wa kizawa wanahitaji kuwa ma role model na nakili. Pindi tunavuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali, golikipa wetu sisi namba 1 mzawa, namzungumzia Aishi Salum Manula, aliandika hivi na mnukuu kwenye posti yake ya Instagram: hakika wewe ni shujaa wetu, sisi wote tupo nyuma yako. Sijui unaelewa Aishi Manula. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani kuna vitu mwenyewe pia Aishi Salum Manula anamrespect Musa Camara kwa vile ubora wake ambao anaofanya. Kwa hiyo mtu anayekuja kusema kwamba ubora wa Djigui Diarra umeshuka, sawa, tunasema okay, either kupitwa hizi clean sheet mbili, kwa sababu hata msimu uliopita Matampi alimzidi, lakini ubora wa kwenda save alifanya save nyingi nzuri Djigui Diarra kuliko Matampi ambaye clean sheet ndio ilimbeba, kwa sababu ndo kanuni zinavyosema za golikipa bora lazima awe na clean sheet nyingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi naamini kwamba ubora wa Pimpin Camara ni mzuri kuliko Djigui Diarra, hiyo no doubt.
Yaani ubora wa Camara ni mkubwa kuliko wa Diarra.
Haina ubishi. Hata ukiniambia nikupangie line up wachezaji wangu mpaka sasa hivi kwenye hizi mechi zilizochezwa 27 26, nikikupangia lazima nitamweka kwenye milingoti mitatu, nitamweka Pimpin Camara kwa sababu amefanya vizuri katika hizi mechi ambazo amecheza. Kafanya vizuri. Ni lazima tuongee ukweli kwenye mpira. Yaani usiongee kitu kwa sababu eti ya ushabiki, hapana. Pimpin Camara ni golikipa mzuri mpaka sasa hivi ana clean sheet nyingi na amefanya vizuri katika hizi mechi ambazo amecheza mechi 22 Simba mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini kwa Djigui Diarra bado ni golikipa kwangu mzuri sana, ila anakutana na changamoto, labda unaweza kusema injuries ndo zinamfanya akae nje na kuweza kukuta, ukiangalia ukijaribu kufanya calculation, yeye Djigui Diarra na mechi chache tofauti na Pimpin Camara. Kwa hiyo ni lazima Pimpin Camara awe na clean sheet nyingi, lakini huwezi kwenda kumhukumu mtu kwa sababu ya kusema kwamba yeye amecheza mechi. Ukicheza mechi mbili mwenzako akacheza 20, unaenda kuhukumiwa na takwimu. Kwa hiyo haijalishi wewe kwa nini usicheze 20 au wewe ukacheza kwa nini kacheza nyingi. Ano, yeye tunasema kwa mpaka sasa hivi Simba kacheza mechi 22, Pimpin Camara ameonyesha ubora mzuri katika lango. Mpaka sasa hivi Yanga amecheza mechi 26, si ndivyo? Djigui Diarra kuna vitu amevikosa kuvirudia au kutuonyesha kipindi ambapo anakuwa anakuja Dar es Salaam Africa. Tunasema bado kiwango chake ni kizuri au sicho, tuangalie mpaka mwisho wa msimu atakuwa na clean sheet ngapi, kwa sababu bado kuna mechi takribani 4 kwa upande wa Yanga. Simba kuna mechi kama 8 nafikiri. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri tuone ni nani atakuwa na clean sheet nyingi ambazo ndo kanuni za golikipa bora anapatikana katika ligi yetu. Naam.
Unamwona kama watu wanavyoendelea kusema kwamba Mzize anaweza akaja kuwa mfungaji bora.
Bado ni mapema sana kumtabiri mfungaji bora. Kwa hiyo itakuwa ni albadili. Wewe ni kama unapiga kama nini ramli. Si ndivyo? Kwenye mpira haihitaji mambo ya kufanya makasimio. Ufungaji bora ni eneo nyeti ambalo linakuwa lina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo acha tuone. Kuna mtu ameingia dirisha dogo, anaitwa Jonathan Sowah. Ameingia dirisha dogo mpaka sasa hivi ana goli 11.
Kuna watu wameanza msimu mzima mpaka sasa hivi wana goli 13. Ukiangalia distance na ukiangalia consistency ya yule mchezaji, unajua kabisa anaweza akafanya vizuri au la, akastack pale pale. Kwa yote kwa yote tusubiri tuone. Mpira una taratibu zake. Ukiuheshimu mpira utakuofa vitu vingi, lakini ukijifanya kwamba wewe ni mzuri utakufanya kile kitu mjuaji, utakugharimu. Kwa yote kwa yote tusubiri tuone kwenye hizi mechi ambazo zimebakia nini ambacho kitakwenda kutokea. Tusiwadanganye wasikilizaji wetu, wafuatiliaji wetu wa Choice, haifai. Mimi naamini hiki ni chombo kikubwa ambacho kinafuatiliwa, na leo hii nipo Sam Simba na wadau wengi sana mimi. Na wadau wengi sana, na napenda kuwalisha kile kitu ambacho wanajua hiki kitu ninachoongea ni cha ukweli, ili kesho na kesho kutwa heshima yangu niilinde kwao, si ndivyo? Yote kwa yote mimi naamini mfungaji bora anaweza kupatikana na akadeserve kwamba alistahili kulingana na hizi mechi zilizobakia.
Wana Simba wanajiuliza, Sam Simba mbona haiongelei Simba yake, anaongelea sana Yanga.
Iko hivi.
Anaisifia.
Mimi no, sisifii klabu yoyote.
So atu
Hivi kwa mfano kama sasa hivi ukiulizwa wewe,
nikiulizwa.
Simba akienda kuchukua kombe la shirikisho, mfano akichukua kombe la shirikisho akakosa kombe la NBC, akakosa kombe la CRDB Federation, si ndivyo? Huyu Simba atakuwa amefaulu kafeli? Unaulizwa swali kama hilo. Amefeli kwamba kuna watu wameshachukua kombe la FA Uingereza lakini wakawa wameshuka daraja. Ina maana malengo ya timu inapoanza tu, inapoanza kwenye mashindano kuna malengo kwamba sisi tunahitaji kuchukua vikombe vyote. Unajua Yanga bora ilikuwa ni ya Nabi. Yaani Yanga yote bora ilikuwa ni Nabi, walichukua vikombe vyote na walifika fainali ya shirikisho. Nabi alifika fainali akachukua CRDB, akachukua NBC. Si unaelewa?
Uelewa?
Alifaulu. Na ndio maana uongozi walijaribu kumpigia magoti akamwambia no, muda wangu umeisha.
Maisha.
Kwa hiyo narudi kwenye hiyo scenario ya kusema kwa nini mimi naongelea, mimi naongea mpira. Hata kama nimevaa jezi ya Simba, huwa siwezi kuisifia klabu yangu kama inafanya vibaya. Mimi nimenyooka brother. Klabu yangu ikifanya vizuri nitaongea ukweli. Ikifanya vibaya mimi nitasimama kwenye ule weakness zake nitaziongelea. Kwa hiyo mimi sio shabiki wa upepo. Ni kwa nini sasa hivi Simba hii fluke iliyotokea, hakuna shabiki yoyote, hata viongozi waliotegemea huu ubora wa Simba alioonyesha kwenye kutoa wachezaji, kusajili wachezaji 15, kama walitegemea kwamba Simba itakuja kuwa bora kama hivi. Hakuna. Hata juzi Magoli kwenye interview yake aliongea kwamba tunamshukuru Mungu kwa hiki kitu ambacho kimetokea Simba, kwa kufanya rotation kubwa ya kikosi zaidi ya wachezaji 15, lakini bado wachezaji wamekuja kuperform na kuna wengine walifeli. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hatukutegemea haya. Ile ndio inaitwa fluke. Yaani kupata kitu ambacho hukutegemea. Sijui unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi kama Sam Simba niliikataa Simba kupata ubingwa tokea Simba iko Misri kwenye pre-season.
Nakuelewa.
Yep.
Ulikataa?
Nilisema Simba haiwezi kuwa bingwa kwa sababu Simba imefanya rotation kubwa sana ya kikosi zaidi ya wachezaji 15. Kwa kuja kuclick kwa wachezaji wale inategemea tu mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuwa na sisi. Lakini kwa mimi kama mtu wa mpira sitegemei Simba kuipa ubingwa 25, 24, 25 wa NBC.
Bingwa?
Na hata hiki kinachofanyika sasa hivi kwenye shirikisho kwangu mimi ni kama yani kama vile ni bonus tu. Ni bonus. Sikutegemea kama Simba ingefanya vizuri kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Unapokwenda kujaribu kuitengeneza timu, unapojaribu kwenda kutengeneza project ya timu, usitegemee mazuri kwa haraka. Mtu wa mpira atanielewa. Sasa wewe ulioshiba maandazi uko unaipenda Simba, wewe mfia timu, hauwezi kunielewa, utaniona mimi kama chawa.
Kwenye D2 ataelewa.
Unaweza ukaniambia kwamba huyu anatumika. Hapana. Maneno unayoongea kila mtu anayaelewa. Kwamba unapokwenda kutengeneza timu zaidi ya wachezaji, umeingiza wachezaji wapya 15, au nikuhesabilie? Si maneno sio kwamba naongea, wachezaji wote 15 wapo kichwani. So mimi naijua Simba vilivyo. Wapo kichwani au 15. Nikuanzie? Bwana wewe. Mi golikipa. Tumefanya usajili wa golikipa Pimpin Kamara. Fullback namba 3 tumemchukua mtu anaitwa Valentini Nouma. Si ndivyo? Kuwa mbadala wa Shabalala Hussein, si ndivyo? Tumeenda fullback ya kulia, tumefanya sajili za wachezaji watatu, wawili, kuongeza nguvu Ya kwa Kapombe tumemwongeza Kijili, tukamleta na Duchu. Hao wote ni wazawa. Nimemaliza nyuma hapo. Nakuja center back. Pale pana mtu anaitwa Chamu. Chamu anakuja mtu ambaye anakuja ni Hamza, si ndivyo? Au ni ongezeko ambalo limekuja kupressing baada ya kutoka Inonga na Kennedy Juma. Tumefanya pressing ya wachezaji wawili, si ndivyo? Unakwenda kwenye kiungo cha juu, tumeongeza wachezaji karibuni watatu. Tumemuongeza Yusuf Kagoma, tukamuongeza mtu anaitwa Nigeria ule nani? Tukamuongeza nani Mavambo, kuna Nigeria namba 6 mwingine apati namba. Anaitwa nani? Okay, tuachane naye. Tunameza kiungo pale. Tunakwenda winga. Tumemuongeza mtu anaitwa Elia Mpanzu. Si ndivyo?
Volcano.
Tumekuja tumemuongeza mtu anaitwa Valentine Mashaka. Stephen Mukwala, tukamuongeza Ateba. Si ndivyo? Kwa hiyo kuna mtu hiyo midfield ya juu kuna mtu anaitwa Omari Omari, zaidi ya wachezaji 15. Kwa hiyo ukiangalia klabu yetu ya Simba, ni jinsi gani ambavyo tunahitaji kwenda kuitengeneza timu ambayo imeimarika. Kwa hiyo tukisema kwamba tunahitaji mafanikio ya haraka ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yote kwa yote, kuna mtu anaweza kawa yeye anaishangilia Simba muda wote na ndo wanaokufa mapema kwa sababu hawajui maana ya mpira. Yeye.